Naitwa Revocatus Arbogast Rasheli kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Mimi ni mkurugenzi kwenye idara ya huduma kwa wawekezaji, Investment Facilitation Department. Leo tumekuwa na kikao kikubwa na kizuri sana na wadau mbalimbali. Kama mnavyojua, TIC ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Ofisi ya Rais uwekezaji, na ina majukumu makubwa ya kuhamasisha, kuhudumia, kuratibu wawekezaji nchini, lakini pia ina jukumu la kuishauri serikali kuhusu masuala ya kuboresha sera ya uwekezaji na mazingira ya uwekezaji nchini. Mtakumbuka kwamba hivi karibuni kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Uwekezaji pamoja na Bodi ya Wakurugenzi ya Kituo cha Uwekezaji TIC ilifanya ziara kutembelea miradi mbalimbali ya kimkakati iliyopo nchini na hususan katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Na katika kufanya ziara hiyo, nia kubwa ya bodi ya wakurugenzi ya TIC na katibu mkuu ilikuwa pia ni kuona maendeleo ya uwekezaji huo ambao ni wa kimkakati kwa nchi, lakini vile vile kuzungumza na wale wawekezaji na kujua changamoto ambazo zinawakabili ili kuweza kutumia sasa mamlaka haya ya TIC na majukumu ya TIC kuweza kutatua changamoto hizo. Na baada ya kupata changamoto hizo, Kituo cha Uwekezaji kimeweza kuwaitisha wadau, ikiwepo wawekezaji hao niliowataja, lakini na wadau muhimu ambao ndio wenye jukumu la kutoa hizi huduma na kutatua changamoto ambazo zilipatikana katika miradi hiyo. Kwa hiyo tumejadiliana na wawekezaji hao, wameeleza vizuri baadhi ya changamoto ambazo wako nazo, lakini vile vile wameeleza pia hali ya utekelezaji wa miradi yao na faida za miradi katika uchumi wetu. Na kwa upande wa serikali, kwa zile taasisi ambazo ni za miundombinu, zimeweza kuwasiliana na wawekezaji hao pamoja hapa na kuweza kuwaeleza kwamba mipango ambayo wanayo katika kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo inakamilishwa au changamoto zilizopo zinaondolewa, na wameeleza kilichokwisha fanyika na plan ya kukamilisha na mpaka timelines kabisa, kwa maana ya tarehe za kukamilika kwa kukamilika huduma hizo zinazoombwa na wawekezaji. Na kwa kiasi kikubwa wadau hawa wameonyesha na kwamba kazi kubwa imefanyika. Kazi kubwa imefanyika na serikali, na miradi mingi ipo katika utekelezaji, miradi ya maji, miradi ya umeme, barabara, hata miradi ya gesi pia, kwa sababu pia tumekuwepo na TPDC ambaye ni mdau muhimu katika kufikisha nishati ya gesi katika maeneo haya ya viwanda. Kiujumla, wawekezaji wote wamefurahi na wamekubaliana na mipango iliyopo ya taasisi mbalimbali za serikali katika kwenda kukamilisha changamoto hizi na kuhakikisha kwamba zimetatuliwa kabisa. Na hivyo napenda kuchukua fursa hii kuhakikishia wawekezaji wote wa ndani na wa nje kwamba watakapowekeza Tanzania, serikali ipo tayari kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zinakuwepo au mapungufu ambayo yanakuwepo basi yanakamilishwa kabla uwekezaji unaojengwa haujakamilika, kwa sababu mipango iliyoonyeshwa hapa na hata yale ambayo yameshakamilishwa inaonekana kwamba serikali tayari iko mbele na itakamilisha hayo kabla hata miradi hiyo kuwa imekamilika, kwa sababu miradi mingi bado hiyo katika utekelezaji wa ujenzi kama tulivyoweza kuionyesha hapo.
Kwa jina naitwa Engineer Felix Nlalio, ni katibu tawala msaidizi miundombinu. Kwa mkoa wa Pwani, mkoa umechukua juhudi kubwa sana kuunda kongani. Katika mkoa mzima kuna sehemu ambazo hizi kongani zimebainishwa, na kinachoendelea sasa hivi ni kufikisha miundombinu hasa zile kongani ambazo zimeiva kwa ajili ya kuendelezwa. Kwa sasa tuko very serious na kongani ya Kamaka pamoja na ile ya Sinotan, ambapo kule Kamaka kuna viwanda kama 207 vikubwa, alafu na kule Sinotan kuna viwanda zaidi ya 200. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba viwanda 400 sehemu moja ambayo ziko karibu karibu, sio kazi ndogo Kuviwezesha kwa miundombinu. Kwa hiyo serikali tu kitakachofanya ni kuharakisha. Kuna mambo ya mazingira ambayo pia tunaendelea nayo. Halafu kuna mipango ya gesi. Mipango ya gesi nayo inaenda mbio. Kwa sasa TPDC wamejipanga kutumia compressed natural gas CNG ambayo itakuwa inasafirishwa kwenda kwenye hizo kongani mbili kwa sasa, lakini mpango wa muda mrefu ni kujenga bomba ambalo litapeleka sasa gesi kwenye yale maeneo. Kwa upande wa mawasiliano yako vizuri mpaka sasa hivi, mtandao wa simu, mtandao wa fiber vimeshafika kule. Kilichobaki tu sasa ni kuanza kazi kwa bandari kavu ambayo wenzetu wa TRC wamefanya kazi kubwa sana, kwa maana ya kwamba ile reli ya mita gauge iko mpaka ndani ya ile bandari kavu. Kwa hiyo kwa sasa hivi mizigo ikiruhusiwa tu kwenda pale na wateja wakiwa tayari inaweza kupelekwa, kwa sababu mizigo pale itakuwa mizito. Baada ya hayo ni kwamba sisi tunashirikiana pia na TIC siku kwa siku, na pia tumekuwa na kamati ya kitaifa ambayo inasukuma mbele mradi wa kupanga ule mji wa Kwala ili uweze kuwa wa viwanda na biashara. Na kuna kamati ya makatibu wakuu 12 akiwepo na Ras wa Pwani, na mimi ndio katibu wa ile kamati. Kwa hiyo tunakutana kila mwezi kwa ajili ya kuangalia changamoto zilizopo na kuzipatia ufumbuzi.
Kwa majina naitwa Nelson Samuel Molel, ni meneja mradi wa Kamaka Industrial Park ambao ni Model Industrial Park ambayo iko Mlandizi, Kibaha, mkoa wa Pwani. Tunashukuru mkutano wa leo wa TIC. Kwa kweli ziara ya katibu mkuu wa uwekezaji pamoja na timu nzima ya mwenyekiti wa bodi ya uwekezaji kushirikiana na mkoa wa Pwani walitembelea kongani ya kisasa kama wiki mbili zilizopita, lakini tulikuwa tuna mambo ya msingi matatu. Jambo la kwanza, tuliomba umeme kwa upande wa serikali iweze kutusapoti kwa sababu ile eneo la Kongani lina viwanda 207 na ni eneo kubwa lenye kubeba viwanda vingi kwa pamoja na ni source ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo katika kitengo cha TIC ambacho ndo mlezi wa uwekezaji ule, katibu mkuu alitoa maelekezo yafuatayo: baadhi ya zile idara za TANESCO, DAWASCO pamoja na TANROADS na TARURA waweze kututembelea na kufika. Majibu tumeyapata ni mazuri kwa sababu TIC pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani wanashirikiana pamoja na sisi wawekezaji kwa kila hali na kila siku tunaona mabadiliko zaidi. Kwa hiyo tumepata uvumbuzi leo katika mkutano huu. Tumepata uhakika kuletewa umeme pale katika eneo la uwekezaji. TANESCO ameshakuwa tayari. Vile vile tumepata majibu ya DAWASA ambayo wamesema wako tayari na mchakato wa kununua vifaa na mzabuni uko tayari. Kwa tunasubiri utekelezaji. Tuna ile barabara ya kutoka Mlandizi kwenda eneo la Kongani ya viwanda iko mbioni kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo yale yote Mheshimiwa Katibu Mkuu aliyoyaona na kuwasilisha katika na kamati ya bunge ilipofika kwetu, yote yametekelezeka. Kwa hiyo tunaishukuru sana TIC pamoja na ofisi ya mkoa kwa kuwasaidia wawekezaji katika eneo hili la kufanya fast track ya haraka ya kufikisha miradi ili iweze kwenda vizuri. Na ndio tunaona tija ya msingi. Hata Mheshimiwa Rais anapozunguka nchi za nje kutafuta wawekezaji na kuwakaribisha, kituo hichi cha TIC kimekuwa ni taasisi na kimekuwa ndo kielelezo kikubwa katika kupambanua vyema na spidi ya mama anayokwenda nayo, kwa sababu tunawekeza na wawekezaji wanakuta mazingira mazuri ya kuwekeza, kila kitu kipo, wanakuta kwenye kongani kuna umeme, kuna maji, barabara zinapitika, na tumepewa mfumo sasa wa fiber katika eneo lile kwamba kutakuwa kuna mawasiliano moja kwa moja ya simu na internet. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita.